Karibu katika Peace TV, taarifa tunakuletea kila siku, na leo tarehe 28 Septemba 2017 utakuwa nami Masunga Ngude. Kwa kwanza na taarifa kutoka nchini Uganda, wabunge watwangana makonde. Lakini tukielekea katika nchini Marekani, mwanzilishi wa jarida The Playboy aaga dunia. Ili kupita taarifa kutoka nchini Italy, mwanamke afunga ndoa kwa kujioa mwenyewe. Ungana na Humphrey Morris kwa taarifa zaidi.
Asante sana Masunga Ngude. Wabunge nchini Uganda wamepigana ndani ya ukumbi wa bunge wakiwa katika siku ya pili ya kikao cha kujadili mswada wa kuondoa ukomo wa miaka ya kugombea nafasi ya urais kwa mujibu wa katiba ya taifa hilo. Katika ugomvi huo, wabunge hao walirushiana viti, kuharibu vipaza sauti, na katika kikao hicho kiliongozwa na spika wa bunge Bi Rebecca Kadaga. Ugomvi huo ulianza pale spika alipochukua hatua ya kuwafukuza wabunge wapatao 25, wengi wao wakiwa ni wale wa upinzani kwa madai ya utovu wa nidhamu, pamoja na waziri wa serikali aliyeshtakiwa kwa kufyatua risasi bungeni siku ya Jumanne. Wabunge hao wanadai kuwa kama kikomo cha umri wa miaka 75 kitaondolewa, basi rais aliyepo kwa sasa atapata mwanya wa kugombea tena mwaka 2021. Naam, hiyo ndio habari kutoka nchini Uganda. Nikenda nchini Marekani, taarifa ya mwanzilishi wa jarida la Playboy kuaga dunia inasema Hugh Hefner, mwanzilishi wa jarida la kimataifa la watu wazima Playboy, amefariki akiwa na umri wa miaka 91. Playboy Enterprise Inc imesema alifariki kwa amani nyumbani. Hefner alianza kuchapisha jarida hilo jikoni nyumbani kwake mnamo mwaka 1953, likawa jarida linalouzika zaidi la wanaume duniani. Cooper Hefner mwanawe amesema atakumbuka kwa ukubwa na mengi. Alimtaja baba yake kama moja ya watu wa kwanza kujitosa katika uandishi na aliishi maisha ya aina yake na yenye tofauti. Na amemuita mtu anayetetea uhuru kwa kuzungumza, haki za kiraia na uhuru wa kijinsia. Mnamo mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 86 alimwoa mke wake wa tatu Krista Harris ambaye alikuwa mdogo wake kwa miaka 60. Jarida la Hefner lilichangia kile kinachoonekana kuwa kuheshimiwa kwa picha za utupu katika vyombo vya habari, na hilo lilimtajirisha na kumfanya kuwa milionea. Ufanisi wake ukamwezesha kufungua maeneo ya kucheza kamari na vilabu vya burudani. Tajiri huyo alionekana mara nyingi akivaa nguo za hariri. Aliishi maisha ya starehe akiwachumbia na kuwaoa wanamitindo wanaopigwa picha katika jarida hilo. Katika miaka yake ya baadaye alifurahikia kuandaa tamasha kubwa na mikusanyiko ya starehe katika majumba yake ya kifahari. Anadai kulala na zaidi ya wanawake 1000 na amesifia nguvu zake kwa dawa za kuongeza nguvu za kiume Viagra. Na hiyo ndio habari kutoka nchini Marekani. Tukielekea nchini Italy, kuna habari hapa inasema mwanamke mmoja nchini Italia amejioa yeye mwenyewe kwenye sherehe iliyokuwa na vazi kamili la harusi, keki na wageni 70. Alisema, ninaamini kuwa kila mmoja wetu ni lazima ajipende, alisema Laura Messi mwenye miaka 40. Wanaunga mkono ndoa kama hizo wanasema kuwa swala kuu ni kujipenda. Laura anasema kuwa swala la kujitoa lilimjia miaka miwili iliyopita baada ya miaka 12 ya kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi. Niliwaambia marafiki zangu na familia kuwa sijapata mpenzi na nikiwa na umri wa miaka 40 nitajioa, aliliambia gazeti la Repubblica. Ikiwa siku moja nitapata mwanaume ambaye nitapanga kuishi naye nitafurahi, lakini furaha yangu haimtegemei yeye. Bi Messi anasema kuwa yeye ndiye mwanamke wa kwanza nchini Italia kufanya harusi ya mtu mmoja. Kati ya maoni yaliyowekwa kwenye picha za Bi Messi na pamoja na vibaya sana, umechanganyikiwa, una tatizo la ubongo wako. Watu walikuwa wanamcomment kama hivyo. Hata hivyo, Bi Messi ametupilia mbali maoni hayo akisema hakuna mtu atazima tabasamu lake. Naam, asante sana kwa kupata taarifa hizo.
Asante kwa kutazama Peace TV Songea. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook na Twitter, bila kusahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Peace TV Songea. Bye bye.